Ya karibu tena ndani ya Masesyo Online TV, tunakuletea update kali na udambu na utrendi mitandaoni. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification. Na nataka nikuachie msemo leo kutoka kwa Dr. Kigwangalla. Ya anakwambia sikiza, anakwambia sikiliza, uhalisia wa maisha uko hivi: siku zote mti wenye matunda ndio utapigwa mawe, na kawaida kitu cheupe ndio rahisi kuchafuka ama kuchafuliwa. Basi usihuzunishwe na maneno machafu na ya kuhuzunisha juu yako, maana huenda wewe ni mti wenye matunda ama kitu cheupe ambacho kinaweza kikachafuka muda wowote. Anakwambia nje ya box. Ni maneno ya Dr. Kigwangalla. Then tunaendelea na trending story au habari motomoto zinazotrendi mitandaoni kwa sasa. Tunajua msanii Harmonize ni msanii ambaye ameleta mashambulizi katika game, amefanya game ya Bongo Flava, afro yake aliyoitoa kama album, amefanya vitu viende ghafla, yani vitu vyo vina trend, yeye awe ana trend sana mitandaoni. Na ukija kuangalia Harmonize kwa sasa amemfunika Diamondplantnumz kwa trending. Tumeona kama jana alikuwa anachukua ambassador ambao amechukua ubalozi wa CRDB Benki ambao jina lake la Tembo limemfanya awe balozi wa CRDB Benki. Tunajua Tembo kadi ya CRDB Benki ndio imemweka pale. Ya, na ukija kucheki Diamondplantnumz mashambulizi amekuwa amepoa toka alivyomtambulisha msanii wake mpya ambaye anatambulika kwa jina la Zuchu. Ni msanii aliyevuma sana, tumeona ameshika kasi, ametrendi Afrika nzima, Nigeria, Kenya, Rwanda na Burundi kote ameshika Zuchu. Lakini umekuja kuona msanii wa Harmonize ambaye anatambulika kama Ibra, ni msanii ambaye amekuja ametrendi, ila viewers kama YouTube bado hajafikia. Tumeona Zuchu ametambulishwa tu YouTube ana watu kama 200,000 subscriber, afu ukija kuangalia Ibra ana watu kama 48,000. Kwa unakuja kuona tofauti ya Zuchu na msanii wa Harmonize ni vitu viwili tofauti, kwamba Harmonize msanii wake hajatendi sana, ila msanii wa Diamondplantnumz ametendi sana. Na msanii Harmonize ametangaza EP ya msanii wake ambaye anatambulika kwa jina la Ibra, ambayo EP itaitwa Steps, na Diamondplantnumz atakata kinywa. Tunajua Harmonize amekuwa anamwiga sana msanii Diamondplantnumz, na kitu ambacho kimeonekana kwamba kinatendi mitandaoni na watu wanashangaa sana, wanashangaza kwa nini Harmonize anapenda kumwiga boss wake. Na Diamondplantnumz ameweka wazi kwamba wasanii wote watano ambaye Rayvanny, Mbosso, Harmonize, Zuchu wote ni wasanii wake ambao wanatendi mitandaoni. Usisahau kutupisha comment yako sema comment section ili upate update kali.